Watu wakae, watu wakae, wasiwasi wakae, watu wakae, watu wakae. Niwaombe haya jamani, tusikizane basi kidogo, naomba tusikize basi kidogo. Ni kwamba hatukatazwi kushangilia jamani, lakini tumwache mtu aseme, tupate ile point tutashangilia. Ndio swala la msingi.
Mgombea akisimama ama makamo akizungumza jambo lolote zuri, tusifurahi kwa leo, naomba. Naomba msifurahi.
Sitosema mengi, naomba nimkaribishe makamu wa rais aanze kuzungumza kwa ufupi. Makamu, tafadhali.
Wanafunzi, hamjambo? Asanteni sana. Kwa sababu hatuna muda mwingi sana wa kutosha, tunastahiki kuzungumza yale mambo ya msingi ambayo tunaamini sisi yanaweza yakatuletea manufaa katika yale ambayo tunayaendea katika muda mfupi unaofuata. Jina langu kwa ukamilifu ni Abubakar Harith Bakari kama mnavyoona kwenye picha. Tumependeza sana, tunastahiki kuwa viongozi. Asante. Kuifanya SUZA kuwa kitu kimoja, hii ndiyo kuifanya SUZA kuwa kitu kimoja, hii ndiyo dhamira yetu, ni kuifanya SUZA kuwa kitu. Asanteni sana. Mimi nianze kwa kusema leo nazungumza na watu wenye akili, watu wastaarabu, walimu wanaojua nini wanafunzi, wanaofahamu nini ualimu, ni watu waliojengeka kwa ustaarabu wa hali ya juu sana. Sasa wale wengine ambao wao hawaujui ustaarabu, ustaarabu hamuigi asiyejua ustaarabu, wale wasio na ustaarabu hamuigi walio na ustaarabu. Baada ya hayo machache, najua tuko kwenye kipindi cha kampeni. Kampeni ni haki ya wagombea, ni haki ya wanafunzi. Lengo letu ni kitu kimoja tu, yote haya tunayoyafanya, lakini dhamira yetu ni kufikia malengo ya uongozi ulio bora, uongozi makini, lakini yale matakwa ya wanafunzi yaweze kufikishwa katika sehemu husika na kutatuliwa kwa wakati na kwa usahihi. Hayo ndio malengo makuu, na tunafahamu mengi kwa vile sisi sote ni wanafunzi, lakini nyinyi tu mmetuteua sisi kuwa viongozi wenu, hatuna budi kusimama mbele kuzungumza machache. Tunajua hii ni kampasi kubwa, ina watu wengi, shule lazima hapa watu wengi, tunalifahamu hilo. Niende kwenye yale ambayo sisi wanafunzi tunaamini yanatutanza kwa hali moja au hali nyingine.
Tunaamini na tunao uwezo na tunayo nafasi na nguvu ya kuhakikisha tunaweza kuyatekeleza kama mtatupa ridhaa sisi ya kuwa viongozi. Nashukuru sana. Sifa moja ya mwanafunzi wa chuo kikuu ili asome vizuri ni kuhakikisha katika teknolojia ya sasa iliyopo, ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Maana yake mwanafunzi anapaswa kujifunza kwa kutumia teknolojia ya kisasa ambayo haina shida ya aina yoyote. Huu ndio utaratibu. Tafsiri yake ni kitu kimoja. Tafsiri ni kwamba inaonekana au inaaminika katika kampasi hii kuna tatizo kubwa sana la mtandao au network tunaita, hali ambayo inawafanya wanafunzi kushindwa kufanya shughuli zao za masomo au kufanya kazi zao za kila siku kwa wakati na kwa usahihi kwa sababu ya network kutokuwa vizuri. Iwapo mtatupa ridhaa sisi tukawaongoza, tutahakikisha suala hili la mtandao linakwisha kabisa na linakuwa ni zuri kabisa. Lakini jambo jingine la msingi la umuhimu la afya ambalo linamgusa kila mtu, kwa yule anayependa maendeleo, asiyependa maendeleo, lazima hili lazima tuwafanye, suala zima la huduma ya maji safi. Huduma ya maji safi na salama, kama ukipata huduma hii, maisha yako yako hatarini. Kwa mantiki hiyo, inawezekana huduma ya maji ikawepo, lakini utokaji wake, upatikanaji wake ukawa ni mgumu. Hatuwezi tukailaumu serikali iliyopita. Wao wamefanya kazi kubwa sana, kazi ngumu, wamejitahidi sana, tunawasifu sana, lakini inawezekana hawakukamilisha baadhi ya mambo kutokana na wakati, mambo kuwa mengi. Sisi tutaanzia hapo na kumalizia palipostahiki. Kwa kumalizia, huduma ya vyoo, huduma ya vyoo hasa wanaume, hasa wanaume, tumepita tukaona tukajiridhisha, ni kweli kunahitajika kuongezwa na kurekebishwa, na kwa vile tumejiridhisha, tunayo haki na tunastahiki kuyafanya yale tuliyoyaona yanahitajika kufanywa. Suala la vyoo hasa kwa wanaume, kama mtatupa ridhaa ya kuwaongoza kwenye serikali hii, hilo suala limekwisha kabisa. Lakini kuna jambo la mwisho kwa kumaliza kwenye upande wangu, ambalo hili linagusa mtima wangu wa moyo, linagusa na nyinyi na wengine wote wanaotusikiliza, suala la michezo. Mahaba mengi yako hapa, mapenzi mengi yako hapa, lakini mahitaji yanahitajika. Mimi ni mdau, ni muumini wa kweli kabisa wa masuala ya michezo. Wapo wanaonifahamu vizuri sana, watakupeeni habari zangu. Lakini sasa niseme tatizo la wanaoshindana wawili, kuna mmoja huwa kaandikwa kuwa mshindi. Ubaya wenyewe sasa wanashindana na watu walioandikwa kuwa washindi tangu zamani. Wataweza? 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 Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Sasa tumkaribishe habibi wetu, mpenzi wetu, mume wetu, kijana wetu, mpenzi wetu, mama, karibu karibu sana.
Shukuru Allah pamoja na nyinyi mliokaa hapa. Tunayo mengi tuliyokusudia kwamba tutayatekeleza mtakapotuchagua na kuwa viongozi inshallah, kwa sababu wenzetu si wastaarabu, wameshindwa kuchunga haki za wengine, wametuchukulia muda wetu wa masomo pia. Niseme tu kwamba katika maazimio mengi, soma vipeperushi vitakueleza kila kitu, lakini mnamuona huyu dada ni mwenzetu na anachokifanya ni kuwaelewesha wengine waliokuwa hawasikii au hawasikii vizuri, nao wapate manufaa haya. Hii ni maana ya kwamba kusudi ni kuhakikisha kwamba tunanufaika sote, hata wale wenye mahitaji maalum. Tuseme tu kwamba tunao uhaba wa viti hapa. Tumefika tunaenda kuchukua viti madarasa mengine kule, wengine wanatoa viti nje, si utaratibu na kisheria, lakini inshallah tutajitahidi tutaongeza viburuji vile miaka ahadi, inshallah tutaongeza viburuji na pia na viti vya kisasa tutakavyokaa comfortable. Kuna suala la matokeo hasa ya TP. Mtakapotupa ridhaa kwa viongozi wenu, tunawaahidi tutalifuatilia na kulitatua inshallah. Watu wanafunzi, naomba tuwe kimya, tusikilizane. Wengine safari haipo tena. Tunaahidi inshallah, mkituweka sisi kama viongozi, basi tutairejesha na mambo mengine kama hayo.
Kidogo tusikilizane, tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo. Kuja sasa hivi. Kwa jina naitwa Kea, natokea SUZA Chwaka. Nasoma Gas and Finance mwaka wa pili degree. Swali langu umezungumza masuala ya michezo, na kama unaifahamu SUZA, ukitazama Chwaka na masuala ya michezo, nadhani unaijua vizuri kwa masuala ya michezo. Unajua matokeo ya mwisho yaliyotokea wakati SUZA kwenda SUZA Dodoma. Nataka nijue mbinu gani utatumia SUZA iwe kama Chwaka wakati wa michezo iweze kung'ara. Nataka kujua mbinu gani utatumia SUZA.
Kwa majina naitwa Fahim Nasir, natokea Chwaka, nipo mwaka wa tatu ngazi ya degree IT and accounting. Swali langu kwa mheshimiwa mgombea urais pamoja na cabinet ya campaign management na makamu wake, tumeona matatizo mengi ambayo kwamba yanakuta wanafunzi katika suala zima la kuweka ile union ama ile organization, kuweka pamoja wanafunzi wakawa wanaikubali na kuitendea haki kama ilivyowekwa kisheria, student union. Yani nakusudia hiyo serikali ya wanafunzi. Mheshimiwa mgombea, Tuko kwenye hafla ya kutafuta kura katika hizi kampeni. Tumeona changamoto nyingi kuanzia Chwaka reference na reference ya hapa leo. Je, Mheshimiwa mgombea, utaweza kuhimili vipi joto na challenge za wanafunzi wa kampasi ya Chwaka, Betrasi na kampasi nyinginezo ambazo kwamba tuko mbioni kuzipigia kampeni ili zitu